Simba Bingwa kupitia kitengo cha Simba Terminal imekusudia kuufanya mkoa wa Tanga kuwa njia kuu ya kupitisha shehena kubwa ya mizigo kwa ajili ya wateja wake kupitia bandari ya Tanga. Meneja wa kampuni hiyo Awadhi Masawe amesema kuwa baada ya tathmini yao ya muda mrefu, hatua ambayo iliwawezesha kuanza kufanya kazi kwa vitendo, wamekuwa wa kwanza kuleta meli ya shehena kubwa ya mizigo.
Huu ni mwaka wetu wa tano tangu tumeanza mchakato wa kuifanya bandari ya Tanga kuwa njia kuu ya kupitisha shehena zetu kwa ajili ya wateja wetu. Tulianza harakati zetu tangu miaka 2018. Tumefanya ukaguzi, tumefanya study mbalimbali za kimazingira, tumefanya shughuli mbalimbali za kimasoko ili kuhakikisha kwamba tunapata kuvutia wateja wengi kuja kupitia bandari ya Tanga. Na kwa taarifa tu, mgeni rasmi, sisi ndio kampuni ya kwanza kabisa kuleta meli kubwa yenye shehena kubwa kupitia bandari ya Tanga tangu bandari ilipomaliza ujenzi wake. Tulifanya hivyo na tukaendelea kufanya hivyo. Mwaka 2023, mgeni rasmi, tumehudumia meli sita zenye shehena za ukubwa tofauti tofauti. Lakini mwaka huu tangu tumeanza mwezi wa Januari mpaka sasa tumeshapokea meli tatu kubwa zikileta bidhaa tofauti tofauti za salfa na kemikali zingine za viwandani. Na mtizamo wa kampuni yetu, mgeni rasmi, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatumia ruti ya Tanga kuhuisha uchumi wa mkoa wa Tanga, lakini pia kuifanya bandari ya Tanga kutokana na uwekezaji mkubwa uliowekezwa kuifanya iweze kuwa pia ni bandari saidizi kwa bandari zetu zingine za Dar es Salaam na Mtwara. Na hili, mheshimiwa mgeni rasmi, limeonekana wazi wakati Dar es Salaam ilipokuwa na msongamano mkubwa wa meli, basi nafasi ya bandari ya Tanga ilionekana kwa dhahiri kabisa. Na hilo hasa ndilo lilikuwa jukumu letu kubwa, sio kufanya biashara peke yake, lakini pia kuisaidia uchumi, kwa sababu biashara tunazofanya, meli zinapokuja, mgeni rasmi, tunaajiri zaidi ya watu 300 mpaka 400 kila siku. Ni uchumi mkubwa sana kwa mkoa wetu. Lakini angalia mnyororo wa thamani unaopatikana katika biashara yote kuanzia Dar es Salaam, kuanzia Tanga mpaka Tunduma na mpaka DRC, kwa maana matumizi ya mafuta, manunuzi ya spare mbalimbali, watu wananunua vitu, mama ntilie anapika chakula. Kwa hiyo kweli lengo letu lilikuwa ingawa ni biashara, lakini pia kuisaidia pia jamii na kufungua fursa kupitia bandari ya Tanga ili kuonyesha dunia kwamba kuna bandari zingine pia zinaweza kutoa huduma kama Dar es Salaam na bandari zingine duniani. Mambo rasmi, kwa kuwa ilikuwa ni utambulisho tu, pia nitaka nitambulishe mradi wetu mwingine mmoja tuliokuwa nao unaitwa mradi wa tabia. Tuna mradi unaitwa mradi wa kitabia, mfumo mahiri wa kitabia. Mfumo mgeni rasmi una tunu nne ambazo tunazo. Tunu ya kwanza ni ubunifu, lakini umahiri, ufanisi na busara katika kufanya kazi. Na huo ubunifu ndio umepelekea kufanya shughuli tunazofanya siku ya leo, kwamba pamoja kwamba tufanya biashara, tuwe na ubunifu ili tuweze kuchangia katika jamii, kuweza kuisaidia kupunguza zile athari za tabia nchi. Na ndio kazi tunayofanya leo. Kwa hiyo tuna hiyo project ambayo inabadilisha fikra za wafanyakazi wetu ili kujitambua na kuwa Watanzania ambao ni wenye uzalendo kwa ajili ya kuchangia uchumi katika nchi yao na uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burian aliipongeza kampuni hiyo kufanya uwekezaji wenye kuzingatia swala zima la utunzaji wa mazingira, wakiwa tayari kwenye usafishaji shehena mbalimbali zenye kemikali.
Mikataba mingi tumesaini ya mazingira. Kuna huo mmoja wa Stockholm Convention. Huo mkataba wa Stockholm umehusu sana masuala ya kemikali zenye athari kwa afya na mazingira, ikiwemo DDT. Ndio maana sasa hivi tunapambana kuhakikisha DDT haitumiki tena kupulizia mazalio ya mbu. Lakini pia tuna kemikali zingine nyingi. Lakini pia kuna mkataba wa Rotterdam. Huo unazungumzia umuhimu wa kutoa taarifa kabla ya kusafirisha taka zenye kemikali zenye madhara. Mfano, mheshimiwa, wakisafirisha mbolea ammonium sulfur, ni lazima wanatoa taarifa kwa bandari, jinsi wanaita prior consent, kabla ya kusafirisha zile kemikali, ili kutokuleta madhara wakati wa upakuaji na kuwa na uangalifu zaidi. Na mimi niwapongeze sana kwa sababu kama uwekezaji huu ambao Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Amewekeza bilioni 429.1 kwenye bandari yetu. Leo tunasimama kidedea. Tena bandari ya Tanga sio bandari saidizi, ni bandari inayojitegemea.
Wakati mkuu wa mkoa huyo akitoa pongezi hizo, kampuni hiyo ya Simba Bingwa imezindua mradi mkubwa wa mazingira utakaotekelezwa kwa kipindi cha miaka miwili, ambapo inatarajia kupanda miti kwenye wilaya zote za mkoa wa Tanga, na kwa kuanzia tayari imepanda miti 23,000 jijini Tanga. Mkurugenzi wa kampuni ya Simba Bingwa Ali Dewji amedai kuwa wakiwa sehemu ya wawekezaji kwenye bandari ya Tanga wanarejesha shukrani katika mazingira kwa kupanda miti 23,000.
Kitu cha kwanza ambayo sisi kama kampuni cha Simba Supply Chain tuliofanya ni kufanya environmental impact assessment. Tukaja tukafanya utathmini wa mazingira katika maeneo ya bandari na maeneo nje ya bandari, kuhakikisha kwamba shughuli ambazo tunazifanya haziathiri mji wa Tanga wala wananchi wa Tanga. So umeona kwamba lengo letu ilikuwa kufanya uwekezaji, lakini pamoja na kushirikiana na serikali na NEMC, hatua ya kwanza ilikuwa kuangalia mazingira. Sasa tumekuja kumalizia haya kwa siku ya leo kwa kurudisha katika mazingira shukrani ndogo tu ambayo ni kupanda hizi miti 23,000. Nataka nifafanue kidogo kwa nini tumeamua miti 23. Na utakuta kwamba baadhi yetu tumevaa shati zimeandikwa miti 23. Hii ni mradi wa miaka miwili ambayo tunazindua pamoja na TFS katika mkoa huu wa Tanga, na tumefikia hiyo 23 kwa sababu ni ishara kubwa kwetu kwamba meli ya kwanza ya salfa ambayo imetuchukua miaka 5 ya utafiti kuileta katika bandari huu wa Tanga ilikuwa ina tani 23,000. Hii idadi ilikuwa mkubwa, tulikuwa hatujawahi kupokea mzigo kama hiyo, lakini kwa sababu tulikuwa tuna ujasiri na tunaamini na tumewekeza katika mafunzo ya kupokea hiyo meli, tukafanikiwa kwa ubingwa mkubwa sana. Na mwezi wa jana tukapokea meli nyingine ya tani 24,000. So jumla tumefikisha tani 47 katika miezi miwili katika bandari hii yetu ya Tanga.
Aidha, Ali anabainisha kwamba hatua hiyo imekuwa chachu katika kuimarisha uchumi wa mkoa wa Tanga, jambo ambalo pia limechangia utoaji wa ajira kwa vijana, akisema kila meli inapokuja ajira 300 hadi 400 zimeweza kutolewa.
Takriban miaka mitatu sasa, kampuni ya Simba Supply Chain Solutions imekuwa na kitengo mahususi kinachoitwa Simba Terminals ambaye Bwana Awadh alielezea. Kitengo hichi kililenga kufanya utafiti wa soko, market research, kuwekeza katika tehama za mtiririko wa ugavi, supply chain software development, kuhusika katika utungaji wa sheria, advocacy and policy shaping, kushiriki katika ziara maalum na maonyesho ya biashara, presidential tours na trade fairs. Utafiti wetu ulionyesha kwamba kutakuwa na mapinduzi makubwa katika uchumi wa mkoa wa Tanga, hasusan mnyororo nzima wa thamani kupitia ushoroba mpya ambao kwa sasa unajulikana kama Tanga Corridor. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina furaha kufahamisha hadhira hii kuwa mwezi wa Februari mwaka jana uwekezaji wetu katika Simba Terminals ulibadilika kutoka nadharia hadi vitendo kwa kupokea meli ya kwanza MV Baltic Pearl iliyobeba shehena ya ammonium nitrate katika bandari ya Tanga. Takwimu za bandari zinaonyesha kuwa mwaka jana bandari ya Tanga ilipokea meli 19 na kati ya meli hizo 19, meli 5 zilishughulikiwa kutoka mwanzo mpaka mwisho na kitengo cha Simba Terminals. Hii ni asilimia 26 ya meli zote zilizohudumiwa katika bandari ya Tanga. Kuendelea kupokea meli kupitia bandari ya Tanga imeleta matokeo chanya ya uchumi wa mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na ukuzaji wa ajira kwa vijana wa Kitanzania. Kwa kawaida, kama meneja alivyosema, kila tunapokuwa na meli katika bandari Tumekuwa tukiajiri vijana 250 hadi 300 kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali. Ni furaha kubwa sana kwa wana Simba wote kwa kujua tulishiriki katika maisha yetu kufungua tena bandari ya Tanga kama walivyofanya wazee wetu wakati wa nyuma.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya kampuni za Simba Azim Dewji amempongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba amani inaendelea kuimarika nchini Tanzania, hatua ambayo imechangia kuvutia wawekezaji. Amesema imani yake kwa uwekezaji waliofanya, tija itaweza kupatikana, huku akitumia fursa hiyo kuvipongeza vyombo vya ulinzi kwa kuimarisha usalama.
Na tujue kwamba bila amani hakuna wawekezaji ambayo watakuja. Kwa hiyo niombe tu wazee wangu tuwe tunajua kwamba amani ni sifa ya uzuri wetu. Kama sisi hatuna imani, saa wale watu jamaa wafujo. Kwa hiyo namshukuru tena vile vile mama yetu Mama Samia kuweza kudumisha amani. Lakini mjue vile vile kwamba amani kama ni majaliwa, basi ni sawa sana pesa vile vile ni majaliwa. Lakini ukizichezea pesa zitapotea, na ukichezea amani, amani naye itapotea. Lakini kuna watu wengine ambayo hawalali usiku, wanahakikisha kwamba sisi tunalala, lakini hatuwaoni mbele, wala mara nyingi tunasahau kuwashukuru kwamba mapolisi, kamanda wa mkoa, kamanda wa wilaya halali usiku ili hakikishe kwamba sisi tunalala. Kwa hiyo mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, naomba mtupelekee salamu zetu kwao kwamba tunatathmini na tunathamini mchango wao.
Ibrahim Kunuga, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.